Waliokuwa wamepangwa kwa ajili ya safari wameondoka wakiwa salama, hakuna majeruhi na hakuna mtu yoyote ambaye analalamika kwa maana anaenda anaumwa kichwa au tumbo. Kwa hiyo vijana wote wako timamu kwa ajili ya mechi hiyo ya Jumatatu. Lengo kubwa nafikiri kama ninavyokuwa tunaongea kila siku kwamba kila mchezo sisi kwetu ni fainali na kila mchezo lazima tupate pointi 3. Kwa hiyo tunakwenda Mbeya kwa maana ya kuchukua pointi 3 ili tuweze kuongeza kepu. Lakini kumekuwa na mashabiki na wapenzi wa Yanga mkoa wa Sumbawanga wamekuwa wanapenda sana timu iende kule, na kama unavyojua Yanga sasa hivi ni timu ambayo inapanua wigo au inataka wanachama na wapenzi wawe wengi kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumepokea hilo, tumekaa na mwalimu, tumeshauriana, kalikubali. Kwa hiyo baada ya mechi Jumatatu, Jumanne tutakwenda Sumbawanga, tutakaa siku mbili Sumbawanga, then tutarudi Mbeya kwa ajili ya kuendelea na program nyingine, maandalizi ya mechi ya biashara. Niwaombe tu wana Sumbawanga na vitongoji vyote vya Sumbawanga wajitokeze kwa wingi kuja kuipokea timu yao, waje waangalie timu yao, ni siku nyingi hawajawahi kufika Sumbawanga. Nafikiri tutacheza mchezo wa kirafiki pale, wajitokeze waangalie mchezo huo, waangalie wachezaji wao. Na benchi la ufundi linafanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya kuweka utaratibu mzima. Mwalimu anakuwa ana mahitaji yake kwa ajili ya kuongeza kwenye timu, kwa sababu timu imeshacheza, mwalimu kaangalia mapungufu ni yapi. Kwa hiyo sisi kishatupa majukumu ni nini ambacho anakihitaji au ni wachezaji wa aina gani ambao anawahitaji. Kwa hiyo majina tayari mwalimu kashatupa, na ndio umeona kwamba tumeshaanza kumshusha mchezaji mmoja kutoka Kongo, lakini kuanzia wiki ijayo nafikiri ndio tutafanya fujo nyingi kwa maana ya kushusha wachezaji ambao wanahitajika ili tuweze kwenda na muda wa usajili. Kama unavyojua usajili huu ni usajili wa dirisha dogo, halina muda mrefu. Utafunguliwa tarehe 15, bila shaka tarehe 15 mwezi wa 12 itafungwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wa ndani ambao pia tunao ambao mwalimu amependekeza wasajiliwe, maongezi yako vizuri na tumeshafikia kwenye 90%, lakini kwa vile nasafiri kwenda Mbeya, nitakaporudi basi tutakamilisha dili lao la usajili.